Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze namna ama njia nzuri ya kugundua asali original, asali ambayo ni OG bila kutumia vifaa vya maabara ama lebo. Yaani kwa kutumia tu vitu vya asili ama njia ya asili. Of course, hizi njia zitakusaidia kugundua asali, kwa sababu hili ni swala ambalo nimeulizwa kwamba tutagunduaje asali original. Sasa mimi nataka nikuelekeze njia ambazo ni simple na ni za kawaida kabisa kugundua asali ambayo ni feki na asali original ama asali halisi. Ya, mimi nina asali hapa kutoka Erastobe Food Product kama unavyoona. Ya, tunataka tuone. Nataka nikwambie hizi njia alafu ukafanye test we mwenyewe. Ya, mimi nina asali kutoka Erastobe Food Product. Njia ya kwanza, chukua maji, weka kwenye glasi. Ukishaweka kwenye glasi, chota kijiko kikubwa kimoja cha asali, asali ulionayo, alafu nyunyizia kwenye maji. Unaona? Taratibu. Sasa asali original, kama utamimina asali kwenye maji itatiririka kama vile kamba, yaani ndani ya maji hapo bila kutawanyika tawanyika. Kwa hivyo itaenda kabisa kwenye maji, na ni vizuri ukatumia glasi ambayo inaonyesha. Kwa hiyo ukiweka maji, unapomimina unaangalia, je, asali inagawanyika? Je, asali inatawanyika? Kwa hiyo itaenda moja kwa moja kama vile kamba, baadaye ndio itatawanyika. Ujue hii asali ni nzuri. Lakini asali feki utakapoweka ndani ya maji itatawanyika haraka, itachanganyikana na maji haraka sana, haitatengeneza ile kamba, kamba ndefu mpaka chini. Hiyo ni testi namba 1. Lakini jaribio namba 2 ni jaribio la karatasi, tunaita toilet paper test. Utachukua karatasi ambayo ni nzuri laini, utaweka juu ya meza ama utaishikilia. Baada ya kuweka hiyo karatasi kwenye mkono na kuishikilia, chukua asali, chota asali, then mimina pale kwenye karatasi. Ukishamimina kwenye karatasi, asali nzuri ama asali halisi itabaki bado imeganda, haitasambaa haraka na wala haitapenya haraka kwenye karatasi. Yaani karatasi haitalowana haraka, unaona, kwa huku chini. Lakini asali feki ukiweka tu juu ya karatasi italowana faster na itatawanyika haraka, na majimaji yatapenya kwa haraka zaidi upande wa pili. Ujue kabisa asali hiyo aidha imechanganywa na maji, sio asali original. Na jaribio namba 3 ni jaribio la moto, tunaita matchstick test. Chukua asali alafu weka kwenye kikombe ama sehemu, chukua njiti ya kiberiti, chovya kwenye asali. Ukitoa, hebu jaribu kuwasha kiberiti. Ikiwaka, ujue hii asali ni halisi, ni nzuri. Lakini isipowaka, ujue hii asali ni feki, sio nzuri, inatakiwa ifanyiwe uchunguzi. Na testi namba 4 ni pamoja na harufu ya asali na ladha yake. Asali original halisi, harufu yake ni nzito, ina harufu ya kipekee na inanukia maua ama mimea. Yaani wewe mwenyewe tu ukinusa utahisi harufu nzuri ya mimea ama maua moja kwa moja. Lakini asali feki itakuwa na ladha ya sukari au ya karatasi. Yaani sukari yake itakuwa imekolea kolea fulani hivi ya, lakini inakuwa haina harufu, harufu inakuwa imezima, yani kama vile imekaa muda mrefu zaidi. Hizo ni njia ambazo zitakusaidia wewe kujua asali feki na asali original. Nafikiri umejifunza. Ya, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.